Mtazamaji wa MaleB TV, ni wakati mwingine tena katika jukwaa letu tunapata kupiga story na Heavyweight Dulla, mchambuzi makini kabisa Heavyweight Dulla. Tumemfuata kwake na tutapata maoni yake kuhusiana na jinsi msimu huu ambavyo umeenda. Tutaangalia Simba na Yanga, msimu wao imekuwa ni msimu wa namna gani. Tutaongelea hili swala la Simba haswa, ambao Simba tunajua kuna makelele mengi kutoka kwa mashabiki, wengine wanasema viongozi wajiuzulu, wengine wanasema timu bado haijakaa sawa, timu ifanyiwe maboresho. Kwa hiyo tutapata maoni yake kuhusiana na hilo swala pia, lakini mwisho kabisa tutapata summary ya msimu kwake yeye, tuzo anazigawaje, tuzo ya kipa bora, tuzo ya kocha bora na pia tuzo ya MVP wa ligi ya tutapata mtazamo wake kwa hayo. Sasa maneno yasiwe mengi, tunaanza. Tuko na Heavyweight Dulla hapa. Dulla, mambo vipi kaka?
Kwema ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo anasemaje?
Fresh kabisa ndugu yangu. Naona tumekuja kwenye eneo lako Ukonga huku bwana, Ukonga pako vizuri.
Sehemu ya kujidai, yeah, of course. Mimi napatikana maeneo mbalimbali, lakini nikiwa sina ratiba nyingi nakuwa natulia kwa sababu huku ndo nyumbani. Na mzee ndo aliweza kujenga huku, kwa hiyo sio mbaya nikitulia huku.
Sawa sawa. Sawa. Sasa Dulla, kwa msimu huu kwa upande wa hivi vilabu vyetu viwili vyenye ushindani kabisa kwenye ligi Simba na Yanga, umekuwa ni msimu wa aina gani kwa hizi timu zote mbili?
Of course huu msimu kwa upande wangu naweza nikasema ni msimu wa kawaida kwa sababu bingwa mtetezi ameendelea kuwa bingwa. Bingwa mtetezi ameendelea kuwa bingwa na kilichotokea zaidi labda kwa upande wa Simba ni alikuwa nafasi ya tatu msimu uliopita, msimu huu amesogea mpaka nafasi ya pili. Lakini overall unavyozungumzia msimu nafikiri utakuwa unazungumzia mambo yote kuanzia ligi, FA pamoja na michuano ya kimataifa. Kumekuwa kuna surprise nyingi. Miongoni mwa surprise ni pamoja na kwa watu ambao kwao wanaweza kaona surprise, ingawa mimi nilipredict mapema kwamba namuona Simba akifika fainali ya kombe la shirikisho na alifika. Lakini kwa upande wa Yanga kumekuwa na surprise kwa sababu watu walitazamia kwamba ataendelea na mwendelezo mzuri wa kuweza kufika hatua ya mtoano michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini imekuwa tofauti. Akaishia alipoishia, nimpe pole. Lakini kwenye ligi ameendelea na ile nguvu yake na ubabe wake, maana ni kama ubabe, maana kama unaweza kumfunga Simba ambaye ni mpinzani wako kwenye mechi ambayo inaamua nani bingwa na unamfunga magoli mawili tena unamdominate, siku tatu mbele unakuja unamfunga tena timu kubwa kama Singida kwenye michuano ya Federation na unachukua ubingwa, yani unachukua makombe mawili katika kipindi ambacho ni chini ya wiki moja, anahitaji kupewa pongezi. Unaelewa? Kwa hiyo overall ni msimu mzuri kwa upande wa Yanga, lakini kwa upande wa Simba wanatakiwa sasa wachange karata zao vizuri, waweze kufanya vizuri zaidi kwenye kipindi hichi cha usajili, kwa sababu mwisho wa siku hata hizo kelele zinazopigwa ni kwa sababu ya timu kutofanya vizuri. Nafikiri inaeleweka. Na ili timu ifanye vizuri lazima kuwe kuna wachezaji ambao wanaipigania au wanapigania yale malengo, na ndio maana mwisho wa msimu kunakuwa kuna matuzo ambayo umeniuliza hapo, nitaendelea mbele utaniuliza hilo swala la tuzo, lakini mwisho wa siku tuzo anapewa mchezaji kwa sababu mchezaji yeye ndo anayepigania malengo ya timu. Kwa hiyo unavoleta mchezaji mzuri manake unajitengenezea mazingira rafiki ya wewe kuweza kutoa ubingwa kirahisi, lakini unavoleta mchezaji ambaye anazidiwa ubora na wapinzani wako katika maeneo ambayo yeye anacheza, of course overall kwa timu nzima labda una wachezaji nane ambao kwa wapinzani wako hawawezi kupata namba, inaweza ikawa kuletea shida wewe kuweza kuwa challenge hao wapinzani wako, na ndio kitu ambacho nimekuwa nikikipigia kelele, kwa sababu kila mtu anapiga kelele kwa upande wake. Lakini mimi kama mimi napigia kelele usajili kwa sababu naamini mwisho wa siku sawa, Mangungu ataendelea kuwepo asiwepo, lakini hata aje nani, kama usajili ni wa average huwezi kuchukua ubingwa. Yeah, na ukirudi nyuma hata kipindi Yanga wana perform vibaya miaka ya nyuma, ukijaribu kuangalia kikosi walichonacho kipindi kile, ukikompea na jinsi ambavyo Simba walikuwa, utagundua kwamba pamoja na kwamba walikuwa wana uongozi ambao wanadai ni mbovu, lakini kikosi nacho kilikuwa dhaifu, na ninajulikana ni kwani kwa sababu walikuwa hawana fedha. Walivyokuja hawa viongozi wazuri ambao wanaaminika ni wazuri, jambo la kwanza walipurusha kikosi chote kile, hakubaki hata huyu. Wakaleta wachezaji wengine, ndo wakaletwa kina Mayele, kina Juma Shabani, Kuna Dizi Dukape Morocco, si ndio? Wakina Khalid Aucho, si ndio waliletwa, wakina Yani Kibangala. Baadaye wakachukua ubingwa. Kwa hiyo ina maana tunapata picha kwamba kumbe viongozi sawa wanaweza kuwa wana pati yao kubwa sana. Lakini kumbe tunavyorudi ni kwamba unatakiwa pia uwe na wachezaji wazuri, na kiongozi yote anayekuja lazima jambo la kwanza, yoyote atakayekuja baada ya uchaguzi au kabla ya uchaguzi, hata kama kutaitishwa mkutano wa dharura, lakini mwisho wa siku kukitokea mabadiliko yote, jambo la kwanza litakalokuja kufanywa vizuri zaidi ni usajili. Ndio maana mimi napiga kelele kwenye usajili. Kwa hiyo kwa upande wangu, kwa tathmini fupi ya msimu ndio hivyo kwamba Yanga walifanikiwa zaidi kwenye ligi na kombe la shirikisho. Simba wametoka nafasi ya tatu wamefika nafasi ya pili vizuri kwa sababu wamekata tiketi ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, sio mbaya. Azam FC ameendelea kuendeleza utoto wake, kwa sababu mimi nauita utoto wake na kumaliza nafasi ya tatu. Nafikiri atajipanga vizuri msimu ujao atakuja kutoa upinzani.
Yeah. Kwa kikosi cha Simba wamefanya usajili wa wachezaji 7 nadhani kwenye dirisha lililopita la usajili, dirisha kubwa. Sasa wachezaji 17 alafu of course timu haijapata kombe lolote msimu huu. Hiki kikosi cha wachezaji 17 una kianalyze vipi hizi sajili zilizofanyika? Je, hawa wachezaji walikidhi viwango vya kuichezea Simba ama bado wachezaji waliosajiliwa hawakuwa na kiwango cha kutosha cha kuichezea Simba?
Unajua wachezaji waliosajiliwa sio wabaya. Wachezaji waliosajiliwa ni wazuri. Lakini kinachofanya Simba wasitimize malengo nataka niiweke hivi. Ili uweze kutimiza malengo, jambo la kwanza unatakiwa upime characters za michuano ambayo umeipigia mahesabu. Simba walitakiwa wapime character ya ligi ya Tanzania ilipofikia kwa sasa, aina ya timu zingine wapinzani wake wanavyosajili. Umeelewa? Kuna timu sasa hivi zinatoa pesa, kwa mfano kama wao Singida. Singida wana kikosi cha gharama. Ni tofauti kabisa na miaka ya nyuma. Huwezi kukuta mchezaji ambaye anaingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa Ivory Coast anaenda Singida, sio rahisi. Kumkuta mchezaji ambaye amewahi kuchukua kiungo bora pamoja na mchezaji bora wa msimu Mohamed Damaro Kamara anaenda Singida, sio rahisi. Alikuwa na Hafia, alichukua tuzo ya mchezaji bora, aliwasaidia Hafia kutoa ubingwa, walivunja ule mwiko wa Horoya. Yeye kikosi chake akiwa kama kapteni aliisaidia Hafia kutoa ubingwa, ameenda Singida. Tafsiri ya haraka haraka ni kwamba wewe kama una malengo ya kutoa ubingwa unatakiwa usajili wachezaji bora kuliko ambao unawaona wapinzani wao wanawamiliki, ili iwe rahisi wewe kuwazidi kiuwezo, kimbinu, kiufundi. Umenielewa point yangu? Yaani ingekuwa miaka ya nyuma ingekuwa very simple Simba kuchukua ubingwa na wachezaji hawa hawa. Lakini sasa hivi wapinzani je, wapo vipi?
Wana kikosi imara.
Wana kikosi gani? Umenielewa? Ukishapima uzito then wewe unatuliza akili kwamba okay, kwa aina hii ya wachezaji wanaosajiliwa na wapinzani. Wewe ukishaona mwenzio ananunua gobole, unaenda naye kwenye vita, unaona yule ananunua gobole, wewe utanunua kirungu au mshale. Lazima utaenda kununua silaha nyingine kubwa. Kama ananunua gobole, unaweza kununua kifaru, hajakufikia umemshampasua. Sasa wewe unaona yule anaenda kununua gobole, mpinzani wako mwingine ananunua mashine gani? Wewe unatoka unaenda kuchukua mkuki, unaenda nao mbele pale na mkuki, hata kupasua tu utakufa. Ndio kinachofanyika, lakini sio kwamba wabaya, kwa sababu hata huo huo mkuki inaweza kuwa silaha nzuri kupigana na mtu mwenye jiwe, lakini mwenye mkuki akipigana mwenye mkuki mwenzake wanaweza wakatoana kidogo changamoto, lakini mtu ana jiwe na mkuki utampasua. Sasa usisajili mikuki kwenye vita ya magobole, ndio hicho. Yani sio kwamba wachezaji wabaya, nafikiri nimeeleweka vizuri, ni wachezaji wazuri, lakini ukikompea na aina ya vikosi ambao wapinzani walikuwa navyo, automatically ukiona Simba amekosa ubingwa unaona walistahili. Umeelewa ya?
Sawa. Pia tuangalie kwenye swala ambalo watu wanasema ni ujenzi wa kikosi, kwamba Simba wanajenga kikosi kwa msimu huu. Kwamba kuna maoni baadhi ya watu wanasema kwamba tuwavumilie hao wachezaji ambao walikuwepo msimu wa kwanza, huu msimu wa pili tuwavumilie kwa kuwa ni zoezi la ujenzi wa kikosi linaendelea. Je, Simba waendelee kuvumilia hawa wachezaji ama wafanye mabadiliko na maboresho?
Unajua kwa mfano kwenye issue ya kujenga kikosi, Simba imeanza kujenga kikosi mwaka gani? Kwa sababu nakumbuka msimu wa mwisho ambao Simba wanachukua ubingwa 2020-21 Wachezaji wawili waliondoka. Kisha Simba wakaleta damu changa nyingi sana. Duncan Nyoni, Peter Banda, Pape Ousmane Sakho, Sadio Kanouté. Umeelewa? Wameletwa pale.
Vijana wadogo.
Vijana wote hao wana miaka michache michache. Simba wakasema kwamba hawa wachezaji, na ndo msimu akaingia Kibu Denis na naye ambaye ana umri mdogo. Wakasema hawa wachezaji tumewasajili kwa ajili ya kutengeneza kikosi imara zaidi na cha muda mrefu. Kutengeneza kikosi imara zaidi na cha muda mrefu chenye kuundwa na vijana. Kwa kwamba kumbe tunapata picha Simba wameanza kujenga kikosi 2021 22, na ndio maana waliletwa wale wachezaji chungu mzima pale. Tumeelewa eh? Na katika hii misimu mingine yote hii baada ya yule 21 22 mpaka leo tunavyozungumza, hakuna dirisha limepita hivi hivi Simba hawajasajili wachezaji chini ya 10, hakuna. Kwa hiyo ina maana kumbe Simba wanajenga afu wanabomoa, msimu unaokuja tena wanajenga tena wanabomoa tena, msimu unaokuja tena wanajenga wanabomoa tena, si ndio? Kwa hiyo baada ya pale wachezaji wakafeli, wakina Duncan Nyoni, wakina Peter Banda, Pape Ousmane Sakho alijitutumua tutumua na nini, Sadio Kanouté aliendelea kuwepo, umeelewa? Lakini hawakuweza kufikia kile kitu ambacho Simba walikuwa wanakihitaji, wakapunguzwa, si umeelewa? Baada ya kupunguzwa, dirisha linalofuata wakaletwa wachezaji wengine, si unanielewa? Hivyo hivyo. Kwa sasa mimi nataka nijue Simba wameanza kujenga kikosi msimu huu kweli kama tunavyoambiwa au 2021 22? Kwa kama ni 2021 22 mpaka leo miaka minne bado hawajafanikiwa kujenga hicho kikosi, automatically kuna tatizo, manake hawajengi sasa. Wanafanya kazi ya kujenga bomoa. Wanajenga afu wanajibomoa afu wanajenga tena, wajibomoa wanajenga tena. Kwa hiyo ina maana hii kusema kwamba tunajenga kikosi, na mimi naona kama ni zile old excuse, tunaita old excuse, sababu zile zile za siku zote zinazoeleka, kwa sababu hata wapinzani pia kuna muda wameuza key players wao, wamesajili wengine, wamekuja wameendeleza pale walipo wale key players walivyoondoka.
Zinazoeleka.
Kwa mfano mtu kama Mayele alivyoondoka, ambaye ndo alikuwa source ya magoli pale Yanga, alivyoondoka watu waliamini kwamba pengine kuna kitu kitasheki, lakini mwisho wa siku wamesajiliwa wachezaji wengine, Yanga ikawa ndo timu iliyofunga magoli mengi. Sasa kwa nini Simba ina viongozi wake wanadili na excuse zile zile old, yani kila siku najenga. Kwa hiyo msimu wa vipi project ya kujenga kikosi maana yake imefanikiwa, wameshika nafasi ya pili, si ndio? Kwa hiyo maana yake basi kama wanaamini ni wanajenga kikosi, wawaache wachezaji hawa hawa tuende nao msimu unaokuja tuone, je, kweli wanajenga au wanajificha kwenye kioo afu wanacheza kombolela. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naamini zaidi kwenye usajili mzuri. Yaani mimi imani yangu ipo hapo tu. Alafu mambo mengine yote yanakuwaga smooth. Ukisajili vizuri ukapata matakwa ya mchezaji anayoyataka, kwa sababu ukimtaka mchezaji mzuri atakupa vipengele vyake. Mimi nataka mshahara kiasi hichi, nataka bonus, nataka hivi na hivi. Ukafuatisha, yeye atafanya kazi yako. Kitendo cha kufuatisha yale mambo yake na kumtafuta mchezaji mzuri na nini, tayari kiongozi automatically utasifiwa tu. Vice versa is true. Ukisajili mchezaji mbaya utakuwa na kinongo naye. Kwanza utaona timu haifikii malengo, bado anakudai mabonus, haijalishi nini, utamsusia, hutaki kumpa mabonus manini. Mwisho wa siku automatically kiongozi taratibu unaanza kutoka kwenye reli, unaanza kuonekana wewe kiongozi mbovu. Kwa hiyo sajili vizuri, vitu vingine vyote vitaenda smooth. Smooth. Lakini hivi uongo.
Kuhusiana na mwenyekiti wa Simba, of course, baadhi ya mashabiki wanasema kwamba mwenyekiti ajiuzuru. Namzungumzia Murtaza Mangungu. Kwako wewe hivi Dullah, nini mtazamo wako kwa hili swala la mwenyekiti wa Simba Mangungu kwamba ajiuzuru?
Ya, kwanza nikurekebishe. Kwa mujibu wa katiba ya Simba Sports Club ni kwamba mwenye wajibu wa kumwajibisha kiongozi yoyote ni mwanachama halali wa Simba, sio shabiki. Shabiki ni msindikizaji tu, kwa sababu katiba haimtambui shabiki. Of course ana sehemu yake ndogo tu, lakini mambo yote ya kuhusiana na kumwajibisha kiongozi yanaelezwa kwenye katiba kwamba yatafanywa na mwanachama hai. Na of course namna ya kumuondosha, unajua katika kitu ambacho nimeona kinapigiwa zaidi kelele ni mabadiliko ya mwenyekiti pamoja na kuitishwa kwa mkutano mkuu wa dharura. Maanake kwa kitaalamu inaitwa Extraordinary General Meeting, EAG au EGM, AGM, sio EAG, EGM, Extraordinary General Meeting. Sasa hii ni swala ambalo lipo kikatiba, lakini kuna protocol zake za kufuata. Yani sio swala ambalo limekaa kimtazamo, ni swala ambalo limekaa kikatiba na kuna protocol zake za kufuata, ikiwemo ili mkutano mkuu wa dharura uweze kuitwa na mashabiki wanaamini kuna jambo muhimu ambalo haliwezi kusubiri mkutano mkuu wa kawaida. Miongoni mwa kitu ni pamoja na kuandika barua kwenda kwa mtendaji mkuu wa Simba kuomba kuitishwa kwa mkutano wa dharura, na hiyo barua isiwe hivi hivi tu, iwe imesainiwa na angalau theluthi ya wanachama hai wote wa Simba, theluthi ya wanachama hai.
Hapo unamaanisha kama robo tatu au ni ngapi?
Hapana, yani sio robo tatu, ni tuseme kwa sababu ile sijui niiteje, lakini theluthi ni yani of course ni of course kama robo tatu, lakini hiyo sio robo tatu, maana robo tatu sasa ni wengi, lakini chini ya robo.
Unaweza kabla moja ya tatu.
Yani kuna idadi fulani kwamba wasipungue angalau wanachama robo ambao wanaweza wakawepo pale. Kwa hiyo kisha wakishaitisha pale mkutano, umeelewa? Kwa sababu kuna aina mbili, kuna ile kufile malalamiko kwa viongozi ambao haihitaji kuitisha mkutano, hiyo inajulikana. Unapeleka malalamiko yote dhidi ya viongozi yanapelekwa kwa kamati ya maadili na nidhamu kwa mujibu wa katiba. Katiba zinasema hivyo. Sasa kwa sababu Simba wao hawataki kupeleka malalamiko, na malalamiko pia yanatakiwa yatolewe na wanachama wengi, umeelewa? Wasipungue robo ya wanachama wote hai, sawa? Unapeleka pale malalamiko sababu ni issue ya kutaka wanaita mkutano mkuu wa dharura, basi wanatakiwa wafuate hizi protocol. Na katiba inasema vipi? Kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa, kuna vitu vya msingi vya kuitisha mkutano wa dharura ambavyo vinakubalika kikatiba, lakini katika hivyo vitu sio naweza kusema sio matokeo mabovu. Unajua matokeo mabovu peke yake hayatoshi, umeelewa?
Kwa nini?
Matokeo mabovu peke yake hayatoshi unless otherwise kuwe kuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba kumefanyika uzembe kiutendaji au matumizi mabaya ya fedha au kutofuata zile sheria na kanuni za usajili, basi hapo wanachama automatically wanaweza ikatumika kama sababu muhimu kwa ajili ya kuitisha mkutano wa kuwashambulia. Na ukishakuwa kwenye mkutano, of course wanachama wanakuwa na nguvu kwa mujibu wa katiba, kwa sababu wanaweza wakafile zile hoja za kutokuwa na imani na viongozi, manake tunaweza tukaita kutokuwa na imani ya viongozi, kwamba labda hawa viongozi wanaona wanahisi kwamba hawatoweza kusimamia vizuri klabu, lakini vile vile toa sababu zao za msingi na ambazo zinakubalika kikatiba, ambazo nimezisema, ambazo zinahusiana na kiutendaji, kiutawala, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanatakiwa tu wafuate procedures na sio kutoka mitandaoni, haisaidii. Wanatakiwa wafuate zile procedures ambazo zitawasaidia wao kuweza kuitisha ule mkutano wa dharura, mkutano mkuu wa dharura, na kila kitu kinaweza kikaenda sawa kwa upande wao, na maybe malalamiko yao yanaweza yakasikilizwa.
Yeah, sasa kwa huyu mwenyekiti Murtaza Mangungu, wewe unadhani ana nafasi gani katika Simba kukosa haya mataji, kukosa ubingwa labda wa ligi, wa kombe la shirikisho?
Ya, unajua kwa mujibu wa katiba ni kama hana kosa kwa mujibu wa katiba, kwa sababu timu mambo yote ambayo yanahusika na utendaji wa timu yapo chini ya bodi ya wakurugenzi ya Simba, ikiwemo mambo ya usajili ambayo yatakuwa yanasimamiwa zaidi, implementation zake nyingi zitakuwa zinasimamiwa zaidi na mtendaji mkuu wa klabu ambaye ni CEO. Lakini usajili kama usajili na watu maalum, kuna komiti maalum ambayo inahusika na usajili, nani anaingia, nani anatoka, umeelewa? Yeye mwenyekiti wa klabu kikatiba anaweza akawa kama kiongozi ambaye wanakwambia ni kama kuna kauli moja wanakwambia kufunga na kufungua mkutano. Umeelewa? Yani manake vikao vya bodi, umeelewa? Yeye anakuwa ni mtu ambaye anakuwa mbele pale kuhakikisha nini, lakini kuna mambo mengine mengine ya kiutendaji ambayo sio hayawezi yaka-affect moja kwa moja senior team, ikiwemo maendeleo ya timu za vijana na vitu kama hivyo na mambo yake yenyewe ya wanachama. Lakini Kile yani ule mzizi wa timu kuperform upo chini ya bodi ya wakurugenzi pamoja na kwa mfano mambo ya usajili, mtu anaomba msajili kamleta Manzoki, yule hasajili, wanaosajili kuna watu ambao wapo kwenye kamati ya usajili ambao ndo wanahusika kuweza kusajili, kunegotiate, kwa sababu usajili ni kitu sio jambo ambalo watu wanavyolichukulia tu kwamba hapa sio unafanya no. Usajili una procedures zake, umeelewa? Kuna kunegotiate, kuna kupoint kwanza mchezaji unamtaka yule, kisha unakuja unaenda kwenye step nyingine kunegotiate. Kama ana mkataba basi kuna namna ya kwenda kuongea na klabu inayomiliki, kama hana kuna namna ya kuweza kuongea na msimamizi, maana wachezaji wana mawakala wao, wana wasimamizi wao, kuna namna ya kuzungumza nao. Kuna zile procedures ambazo zinabidi zifuatwe ambazo hazipo chini ya mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kwa hiyo yeye kama yeye of course, kwa sababu mimi narudia kauli moja kwamba muda mwingine unatakiwa ufanye hivi, funika kombe mwanaharamu apite, sio lazima kwamba ung'ang'anie, kwa sababu watu washaona hawakutaki. Kwa sababu Mangungu timu ikifanya vizuri hatajwi, timu ikifanya vibaya anatajwa. Sasa watu hawakutaki, achia, ondoka, waachie timu yao, then waache lile tatizo likiendelea kusumbua, watakuwa washapata proof kwamba yeye hakuwa sababu, si ndio? Lakini at the same time hata kama ikifanya vizuri lile tatizo litajitokeza tu kwamba kumbe tatizo lilikuwa hili, mbona lilivyoondoka hili tatizo ndo timu inafanya vizuri. Kwa hiyo yeye mwenyewe atakuwa kasha jisafisha kwamba mimi yeah, lakini vile vile kujiuzuru ni kuwajibika ya kwamba bana, mimi watu hawanitaki na nini, wanaamini mimi ndo chanzo, nawajibika kwa sababu naipenda klabu, napenda kuona wanachama wanafurahi, basi acha. Na katiba inamtambua zaidi mwanachama, sio shabiki. Mwanachama hai ndo anatambuliwa na klabu, sio shabiki.
Kulikuwa na habari kwamba Simba katika mchezo wa mwisho ule dhidi ya Yanga kuna wachezaji walikuwa wanadai bonus, kwa hiyo wameingia uwanjani wakiwa hawajalipwa bonus. Inasemekana tajiri alishatoa hizo fedha zote za bonus, lakini kuna baadhi ya watu walizipiga hizo hela. Hizo taarifa umezisikia, Heavyweight?
Yeah, of course mambo ya madai ni kweli. Simba walikuwa wana madai, wachezaji wa Simba walikuwa wanadai fedha za bonus na waligomea baadhi ya no, waligomea mazoezi kuelekea mechi ya dabi. Ni kweli kabisa, hizo habari ni kweli, lakini hiyo segment ya kusema Mo alitoa pesa alafu ikawa imefinywa, hiyo sijasikia. Nisiwe muongo, hiyo sijasikia. Ingawaje inawezekana, ingawaje inaweza isiwezekane vile vile, lakini hilo swala nimelisikia, na hapo sasa ndo tunarudi kule kule kwamba ni maana ni hayo ni inaingia kwenye kipengele cha matumizi mabaya ya fedha. Kwa hiyo kama wanachama wanaweza wakatumia kama hiyo ndo excuse ya kusema kwamba tunahitaji katika zile sababu za kuandika kwa mtendaji mkuu kwa ajili ya kuomba mkutano wa dharura, hiyo inaweza ikatumika pia kama sababu kwamba tunahisi kuna matumizi mabaya ya fedha ambao ni very strong, very strong kwenye taasisi yoyote. Matumizi mabaya ya fedha ni kitu very strong. Hata FIFA wanafuatilia sana hiyo issue. Umeelewa? Yeye wakigundua tu kwamba kuna namna fedha wanazozitoa hazifanyiki katika mambo ambayo wameyapanga, of course wanachukua hatua. Umeelewa? Kwa hiyo kama kuna hiyo, maana kuna wanaweza wakatafuta ushahidi kwamba kweli je, pesa ilitolewa, na uzuri mwekezaji yupo na anaweza akaconfess kwamba kweli nilitoa, na wachezaji wapo wanaweza wakaconfess kwamba kweli hatukupewa. Very easy. Kwa hiyo wanachama sasa wanaweza wakawa na nguvu ya kulalamikia mambo ambayo wanahitaji kwenye mabadiliko yao.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Kwa tukikiangalia hichi kikosi cha Simba kilichomaliza msimu huu, wewe unadhani maboresho yanatakiwa yawe wapi uwanjani pale ukikitazama kikosi?
Unajua kikosi kwa kukitizama cha Simba kimetimia, lakini yani sijui nikwambie vipi. Yani wewe ukinunua simu labda iPhone 12, inawezekana wewe kwako inakufaa, unatumia vizuri, haijawahi kukusumbua, haina shida yoyote. Lakini ukaona hadhi ya ile simu tu ukikompea na simu wanazotumia wenzio isiwe katika level moja, ukaona bana, hii simu haina shida, sio mbovu kwangu, napata mawasiliano, naingia WhatsApp, nafanya hivi na nini, lakini natamani tu na mimi nimiliki iPhone 15 au 16. Ndo kama hivyo kwamba Simba kwa ukitizama mabeki wapo, kina Chemaloni, Shamu, kina nani, mafullback wapo, umeelewa, viungo wapo, kuna Kagoma, kuna Fabrice sijui ambaye nafikiri ndo anaondoka. Ya, kwa hiyo hapo manake kuna replacement yake ambayo lazima itafanywa. Kulikuwa kuna Deborah, kuna Okejepha, lakini kwa level Ndio tunarudi kule kule kwa level wanatakiwa waongezwe, yani wa viwango vya juu zaidi. Sio kwamba wabaya, no, lakini waongezwe wa viwango ili waweze kucompete na ile quality ambayo wapinzani wanayo. Sasa katika klabu ambayo inatakiwa iumize kichwa kwenye kuselect wachezaji ni Simba. Umeelewa? Yaani inatakiwa first of all i review wapinzani wana quality ya upgrade gani. Alafu siku zote wapende vilabu vyote hivi, Simba, Yanga, Azam, nani, vinatakiwa vijifunze jambo moja. Kwenye kila timu kuna mchezaji mmoja ambaye ni mzuri sana, yani yupo kwenye quality ya juu. Ukija pale Simba yupo, kwa mfano kuna Elie Mpanzu ambaye ameingia kwenye dirisha dogo. Ni mchezaji ambaye unaona ni mchezaji ambaye anaweza akakupa solution kwenye mazingira magumu. Ukienda Yanga kuna Pacome. Ukienda Azam FC kuna Faisal Salum. Sasa kwa wale wanaohusika na kusajili watumie strategia moja tu. Watumie ule mchezaji mzuri kama reference yao ya kufanikiwa. Kwamba si tuna quality ya huyu design hii. Sasa hapa natakuwa tubaki kwenye quality hii, wachezaji wote watakaosajiliwa wawe na kiwango kama cha huyu jamaa.
Okay.
Very simple. Ndio wanavyofanya Al Ahly. Ndio maana wanafanikiwa. Unaelewa?
Unaongelea Pacome, unamwongelea Faisal.
Yaani ukimwona ile level ya Pacome ile. Unaelewa? Level ya Pacome ambaye nafikiri pia ni yupo kwenye mijadala kuwania mchezaji bora. Of course lazima atakuwa nominated kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania mchezaji bora wa msimu, lazima. Yeye kuna Jean Charles Ahoua, kuna Faisal hao na predict hao lazima watakuwa kwenye hiyo nomination ya kuwania. Na huyu Pacome anaweza akashinda hiyo tuzo ya mchezaji bora wa msimu na predict, ingawa kuna controversy kwa sababu ya kiwango ambacho ameonyesha Jean Charles Ahoua, numbers zake na vitu kama hivyo. Lakini Pacome amekuwa more decisive. Umeelewa? More decisive Pacome amekuwa.
Ana maamuzi.
Ana maamuzi especially kwenye mechi muhimu. Kwa mfano kama hivyo mechi ya Simba alikuwa man of the match. Akaja akawa decisive pia kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi wa FA, maana yake ndio hiyo Federation, ndio hiyo shirikisho dhidi ya Singida, si ndio? Kwa hiyo ni more decisive, na hicho kitu ambacho pia kinakuwa kinatizamwa sana kwenye kuwania mtuzo wa mchezaji bora. Maana mchezaji bora ni yule ambaye anakuoffer solution pale ambapo kuna mazingira ambayo yanahitaji solution.
Lakini Ahoua wanamtaja takwimu zake ni kubwa kuliko za Pacome Zouzoua.
Ndio maana nikasema kuna controversy, na hii kwa Pacome imekuwa kawaida yake, kwa sababu hata kipindi anashinda tuzo ya mchezaji bora nchini Ivory Coast controversy ilikuwepo. Of course waandishi wengi au wachambuzi wengi maybe walikuwa hawafuatilii ligi ya kule, lakini mimi najua kwamba kulikuwa kuna mitazamo tofauti. Umeelewa? Hasa kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Ibrahim Ouattara, umeelewa? Alikuwa anacheza Racing Club. Yeye Ibrahim Ouattara alikuwa kutoka katika kikosi cha Nice, OGC Nice, OGC Nice ya Ufaransa, amerudi Ivory Coast, ametoa katika kikosi cha Racing Club. Alifunga mabao katika mechi 11 mfululizo.
Huyo Ouattara.
Wewe huyo Ouattara. Alafu kulikuwa kuna mchezaji mwingine anaitwa GB Diop, GB Berenga. GB Berenga, Gaute ya Berenga, GB Gaute ya Berenga, yeye alikuwa anacheza katika kikosi cha San Pedro ambaye ndo alikuwa top scorer wa msimu, alifunga mabao 14 akiwa na San Pedro.
Ndio.
Na alikuwa na performance kubwa individual, aliibeba sana San Pedro. Alisaidia kumaliza nafasi ya pili kwa sababu hao akina Pacome walikuwa mabingwa. Kwa hiyo
ASEC Mimosas.
ASEC hao akina Pacome. Kwa hiyo ile performance za hao wachezaji nilokutajia wawili ndo walikuwa nominated kuwania tuzo ya mchezaji bora wa msimu, na wengi waliamini kwamba Ibrahim Ouattara alistahili zaidi, lakini kilichofanya si win ile tuzo katika vitu ambavyo nimefuatilia ni pamoja na kutokuwa na kutospendi msimu mzima pale, kwa sababu aliingia dirisha dogo, lakini kuingia kwake alifunga mabao katika kila game ambao alishuka uwanjani.
Zaidi.
Waliamini kwamba performance ile. Kwa hiyo ina maana kama angekuwa kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho, obvious angekuwa, kwa sababu pamoja na kwamba alikuja mwanzoni mwa msimu lakini alimzidi Pacome magoli. Sijui unanielewa, kwa sababu alifunga magoli 11. Kwa hiyo Pacome imekuwa kawaida yake kuingia kwenye ile migongano na wachezaji wakubwa, especially inapokuja kwenye swala la kuwania tuzo ya mchezaji bora wa msimu kama ilivyokuwa kwa Ouattara ya. Kwa hiyo kwa safari hii pia imekuwa the same, na anakutana na Ivory Coast mwenzie the same vile vile, kwa sababu kule si wote wa Ivory Coast hao. Kwa hiyo na huku pia anakutana na Ivory Coast mwenzie, naye anamwekea kizingiti kama alichopata kipindi anatoa hiyo tuzo. Kwa hiyo of course anaweza akashinda, kwa sababu mi kwa upande wangu yoyote atakayeshinda fair, kwa sababu Hakuna tuzo ambayo haiachi maneno, unaelewa bana? Hamna hiyo tuzo, sababu hata Ballon d'Or watu wanajua akichukua Messi, huyu hakustahili, huyu nini na nini, umeelewa? Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi hiyo kufanywa na Ivory Coast yoyote, kwa hiyo anastahili.
Ndio. Pengine huu ndo msimu bora kwa mchezaji wa kigeni aliyekuja katika msimu wake wa kwanza kwa hizi takwimu za Jean Charles Ahoua. Ndo takwimu bora kwa mchezaji wa kigeni katika msimu wake wa kwanza.
Yeah, ni takwimu bora sana. Sababu kwenye maisha yake ya soka hajawahi kufikisha hizi takwimu. Yani toka anaanza career yake mpaka tunavyozungumza hajawahi kufikisha hizi numbers. Kwa hiyo why not? Na nafikiri akishakuwa mchezaji mfungaji bora anakuwa wa pili, maana mara mwisho alikuwa ndo Kipe Cheche ndo aliwahi kuwa mfungaji bora kutoka nchini Ivory Coast. Mpaka leo hakuna mfungaji bora ambaye aliwahi kutoka nchini Ivory Coast. Kwa hiyo why not, anastahili
Yeah. Tuongelee hizi tuzo binafsi. Tumeshaongelea mchezaji bora, twende kwa kocha bora wa msimu. Anatajwa Fadlu Davids wa Simba, anatajwa Miloud Hamdi wa Yanga, wengine pia wanamtaja Tausi wa Azam. Kwako wewe ungempa nani kocha bora wa msimu?
Fadlu. Kwa sababu huyu Miloud Hamdi kwanza amekuja katikati ya msimu. Umeelewa? Lakini Taus na Fadlu ambaye ameshinda, yani kwa kifupi mpaka tunavyozungumza kocha ambaye ameshinda mechi nyingi zaidi kwenye ligi ni Fadlu.
Okay.
Umeelewa? Na alikuwa na possibility pia kutoa ubingwa in case kama ile mechi ya kwanza ya dabi, kama maybe Kayoko angekuwa fair enough, pengine Simba wangeweza kuwa mabingwa, sababu walikuwa wanahitaji pointi za Yanga tu.
Ndio.
Ile mechi ya kwanza sasa walifanywa ubaya ubwela na Kayoko. Maybe wangepewa angekuwa fair yule mwamuzi, maybe Simba wangekuwa mabingwa. Kwa hiyo Fadlu hapo anastahili.
Yeah. Kipa bora, tunajua kigezo kinachotumika ni clean sheets kwa ajili ya kipa bora wa ligi yetu. Musa kama ana clean sheets nyingi zaidi anayemfuatia Djigui Diarra. Kwako wewe labda ukiangalia beyond hivyo vitu, tuzo ya kipa bora unampa nani?
Of course huyo huyo Kamara, kwa sababu sio kwa sababu ya clean sheet. Goalkeeper Musa Pinpin Kamara pia amekuwa muhimili sana kwenye mechi nyingi sana. Ni vile tu watu wanakuwa hawamzingatii, lakini ana makosa, jambo ambalo ni kawaida, hamna mchezaji asiokuwa na makosa. Lakini kwenye mechi nyingi ameamua, yani zile save zake za 1v1 baina ya washambuliaji zimekuwa kinga sana kwa Simba kuconcede. Unajua pengine Simba wangeconcede magoli mengi zaidi kwa sababu wamekuwa na matatizo mengi ya kiulinzi msimu huu. Yeah, kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri goalkeeper Musa Pinpin Kamara anastahili.
Okay.
Yeah.
Yeah, twende kwenye tuzo ya mshambuliaji bora sasa kwenye ligi, maana wanatoaga kila nafasi, beki, kiungo na mshambuliaji. Kwa mshambuliaji kwenye ligi yetu.
Sasa hapo kwenye mshambuliaji mimi nitamchukua ambaye anafunga magoli mengi, kwa sababu hata huyo Jean Charles Ahoua pamoja na kwamba ni kiungo lakini anahesabika kama mshambuliaji tu kwenye mpira wa kisasa. Yeah, lakini kama ukihitaji striker namba 9 kabisa, kwa upande wangu nafikiri naona Mzize anastahili.
Mzize.
Yeah, Mzize anastahili.
Jonathan Sowah.
Of course Jonathan Sowah amecheza nusu msimu tu, lakini ameweza kuwa na numbers kubwa sana ukikompare na ma strikers wengi. Lakini mwisho wa siku pia unajua unapotoa tuzo ya mchezaji manake kuna factors nyingi wanatizama ikiwemo pia dakika ambazo amecheza.
Okay.
Katika dakika zote ambazo amecheza, manake nani amecheza mechi nyingi, amekuwa kwenye timu yake consistently. Manake kama mchezaji unaweza kuwa mzuri lakini unasumbuliwa na majeraha ukashindwa kuwin ile tuzo. Kwa hiyo kwa sababu huyu Jonathan Sowah ameingia kwenye dirisha dogo, of course tunamweka pending tu huyo. Tunaangalia yule ambaye amekuwa yani msimu mzima amekuwa kwenye kikosi. Hiyo ni principle ndogo sana ambayo inajulikana. Kwa hiyo by the way bado still Mzize ana goli nyingi kuliko Sowah. Ukisema alikuja mwisho wa msimu, sio shida za Mzize, hiyo ni shida zake tena.
Sio Mzize.
Kwa hiyo of course anastahili kuwa Mzize.
Okay. Sawa, tupange sasa ile first 11 yako bora wewe Heavyweight Dulla. Tukianza golini pale mpaka mbele pale. Tuanze golini.
Of course golini nitamweka Musa Pinpin Kamara.
Ndio.
Ya kwenye fullback namba 2 nitamweka Lusajo. Nitamweka Lusajo wa Azam anaitwa nani? Lusajo Mwaikenda, eh?
Mwaikenda.
Ya wa Azam FC.
Ni mchezaji mzuri sana na naona ni mchezaji ambaye atakuja kuwa mchezaji mkubwa katika siku zijazo. Fullback wa kushoto nitamweka Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mabeki wa kati of course nitaweka Ibra Bacca pamoja na Dickson Job wa Yanga. Kwenye eneo la namba 6 nitamweka namba sita, of course complicated kidogo, lakini by the way nitamweka Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma ame deserve, ana deserve, amekuwa na performance nzuri sana sana ya ana performance nzuri sana. Kwenye namba 8 nitamweka Mudathir Yahya. Ya, kwenye namba 8 nitamweka Mudathir Yahya. Kwenye namba 10 nitamweka Jean Charles Ahoua.
Okay.
Ya winga ya kulia winga ya kulia, mawinga bana wanaoperform vizuri. Of course kwa sababu wengi naona wanaoperform vizuri maeneo ya juu ni viungo. Kwa hiyo naweza nikasema ni mdeploy tu hapo acheze Elie Mpanzu winga wa kulia, ingawa sioni kama ana deserve sana kwa sababu amekuja katikati ya msimu, lakini performance yake inambeba. Na by the way pia alivyokuwa Vita Club alikuwa anacheza zaidi kulia kuliko kushoto, huku Simba anacheza zaidi kushoto, lakini kwa huku nitamweka kulia, kushoto nitamweka Pacome. Namba 9 nitamweka nani huyu Mzize ambaye nimetoka kumtaja. Nafikiri hichi kikosi kina deserve.
Okay.
Yeah, hichi kikosi kwa upande wangu mimi nafikiri hichi ndo kikosi bora cha Heavyweight Dulla, sio cha msimu, cha Heavyweight Dulla.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwenye benchi watu watatu.
Kwenye benchi watu watatu. Of course benchi nitaenda na benchi la Simba. Yeah, Fadlu amekuwa na msimu mzuri lakini amekuwa na matatizo ya kiufundi, siwezi kuyazungumzia, muda umekwenda, lakini tu ni kocha ambaye ameonyesha kitu cha tofauti katika msimu wake wa kwanza na kufanya kitu kama hicho ni kitu kizuri.
Okay. Sawa. Bana, kuna hii issue ya sasa hivi kwamba Yanga walimwekea kipingamizi rais wa TFF Wallace Karia kwenye uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika mwezi wa 8, na moja ya sababu imetajwa kwamba alichukua endorsements zote au asilimia kubwa ya endorsements kuliko wagombea wengine na kabla ya uchaguzi. Hili kwako wewe limekaeje hili swala?
Of course hiyo sio sababu ya msingi kwa sababu issue ya endorsement hiyo ni utaratibu ambao unajulikana. Yaani hata FIFA yenyewe hiyo utaratibu upo kwenye makampuni makubwa, ukiachana na mambo ya mpira, hata makampuni ya kawaida tu, mataasisi makubwa, issue ya endorsement yapo sana. Sasa sijui kwa nini wanasema hivyo. Na kipingamizi kingine wanasema muda wa madaraka. Of course miongoni mwa vitu, unajua katiba ilibadilishwa mwaka 2020, na miongoni mwa vitu ambavyo FIFA wana recommend wanachama wake wavifanye ni pamoja na kuwa na katiba ambazo zinafanana na muundo na katiba yao ya FIFA. Na of course katiba ya FIFA inaelekeza vyema kwamba rais wa FIFA anakaa madarakani katika miaka 4 awamu.
Awamu tatu.
Very simple. Sasa Karia amekosea wapi kama anafuata vitu vya kikatiba? Wao wanataka wakae BMT wabadilishe, sijui wakae, wanataka miaka mitatu mitatu, miula mitatu. Kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu FIFA wao wana recommend kwamba katiba iendane sawa na jinsi ambavyo wao katiba yao inavyoeleza. Kwa hiyo ina maana tukianza kuhesabu kuanzia mwaka 2020 still Karia na ukiachana na msimu huu akichukua, bado still ana nafasi nyingine moja ya kugombea.
Ya kugombea 2029.
Yaani yeye haishii hapa tu, ana nafasi nyingine. Kwa hiyo ana muda mrefu sana wa kuweza kutetea kiti chake. Na kama wakitaka kwenda kisheria, automatically Karia hana yani kikanuni hajavunja kanuni wala katiba, hajavunja katiba, maana ile ni katiba, hajavunja katiba. Sawa? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri wangefocus na vitu vingine, kwa sababu unaona napata picha kwamba hata watu ambao walienda pale kuchukua fomu za kugombea, ndio maana wengi sana ni wamewahi kuwa viongozi wa Yanga katika nyakati tofauti, na kila baada ya kuchukua fomu kinachofuata ni vitisho na malalamiko. Kumbe walikuwa wanatengeneza njia Ya ku inject baadaye zile ajenda zao. Umeelewa kwamba mwisho wa siku kwamba tunafanya hivi, then baada ya hapa tutakuwa tushatengeneza ile image ya kuonyesha kwamba huyu si mtu ambaye ana nini, sijui ikachukua endorsement na kwani hata kipindi cha awamu iliyopita si ilikuwa hivi hivi, wakina Oscar walikosa endorsement.
Ndio.
Watu tunakumbuka. Kwa nini wasipigie kelele kule? Na juzi kati tu walimpigia chapuo, ilhali walikuwa wanajua kwamba hata mara ya kwanza endorsement zote zilitolewa. Na kinachochekesha zaidi ni kwamba hata wao Yanga wametoa endorsement kwa Karia. Unaweza ukaamini? Sasa hao wametoa endorsement kwa Karia afu wao wanalalamika sasa. Inaingiaje akilini ndugu yangu?
Hivi wanasema kwamba endorsement kutolewa kabla ya uchaguzi sio sawa, kwamba inatakiwa itolewe mchakato wa uchaguzi unapoanza. Ikoje hiyo? Ni kweli au sio kweli?
Unajua sasa hapo nisije nikaongea kitu ambacho sina uhakika nacho. Sababu of course hicho ni kitu ambacho kipo kikatiba, katiba inavyozungumza. Lakini mwisho wa siku niseme tu haijalishi inatolewa wakati gani. Umeelewa? Kuna watu wanakurupukia kwenda kutaka uongozi. Wewe ukatoka zako tu brrr, brrr, asubuhi unaenda kuchukua fomu unataka urais, hamna vitu hayo. Lazima kuna, of course lazima kuna mpango wa kuweza kufanya kufuata. Na endorsement sio lazima mtu akuendorse. Anaweza akawa na endorsement kakaa nayo tu, hataki kukuendorse wewe, hana imani na wewe, haoni sababu ya kukuendorse, huwezi kumlazimisha. Umeelewa? Kwa hiyo hizo ni sababu tu, lakini wamwache Karia afanye kazi. Mimi kwa upande wangu naamini amefanya kazi vizuri. Umeelewa? Kama wanataka kumtoa basi waweke sababu za msingi za kimpira. Kwa sababu kwa kwingine kote yuko correct jamaa. Yuko correct. Kipindi cha uongozi wake bado ana nafasi ya kutetea kiti chake. Umeelewa? Na kipindi cha madaraka yake kuna maendeleo ya soka yamefanyika. Sasa waje na sababu za kimpira. Bana, timu ya taifa ya vijana imefanya vibaya, timu ya taifa ya wanawake imefanya. Sasa ukiangalia timu ya taifa ya wanawake imekuwa, soka la wanawake nchini limekuwa, soka la vijana limekuwa, ligi kuu imeshika, imeingia mpaka top 4, imeingia mpaka top 4, imecheza, imeishia top 5. Timu mbili za Simba na Yanga zote zimecheza fainali ya kombe la shirikisho. Nani aje aseme kwamba shirikisho la nchi halihusiki na mafanikio haya? Yaani kwa sababu kwa mfano katika mechi za kimataifa shirikisho linakuwa halilali kuhakikisha hizi timu zinapata mazingira mazuri ya kujiandaa na mechi zao, lakini vile vile changamoto zozote ambazo wanakutana nazo shirikisho zinakuwa miongoni mwa mpaka muda mwingine kifedha.
Saidi.
Sasa kama timu zinapata mafanikio katika ngazi za juu, kwa nini leo hii waje waseme Karia sio hafai, sio wanamtengenezea mazingira aonekane kwamba sio sawa, umeelewa? Sio sawa. Of course naelewa kwamba focus maybe ya Yanga ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na watu wao kila eneo ili waendelee kujiexploit, kujitanua. Sioni kama ni idea nzuri. Umeelewa? Namna nzuri ni jaribu kujitengenezea mazingira ya kuwa na squad moja heavyweight sana kiasi kwamba hata wapinzani wakijaribu kucounter wanashindwa. Hiyo inaweza ikawa solution, lakini usitumie mbinu zingine za kuzunguka huku kuzunguka kule, sioni kama ni sawa. Umeelewa? Yeah, na inapoelekea wanaweza wakavunja mpaka ile non interference. Kuna law inaitwa non interference, sitaki kuitaja. Lakini hiyo kanuni ya kuzuia miingiliano kutoka katika third party inaweza ikasababisha, kwa sababu kama wakishaona hataki kutoka wanaweza wakataka kuinject hizo idea zao na tukajikuta tunaingia kwenye matatizo ambayo sisi wapenda soka yatatuathiri. Umeelewa? Yeah, nafikiri kwa leo inatosha ndugu yangu. Au sio?
Yeah, bana, umepata mambo mengi sana kuyasikia kutoka kwa Heavyweight Dulla. Amechambua na amedadavua mambo mengi sana. Natumaini mmeenjoy nyewe wapenzi watazamaji. Hii ni MaleB TV. Pale YouTube usisahau jambo moja ni kusubscribe, like na comment. Tukienda Instagram pale fanya kutufollow, fanya kushare posts. Tukienda TikTok kule fanya kufollow account yetu ya TikTok ipo. Fanya kutufuatilia zaidi, kushare na kulike post. Bana, naitwa Gerald Fumbi, nyuma ya kamera yupo Malekela Kingu. Alafu leo tulikuwa na Heavyweight Dulla, the heavyweight presenter, I mean the heavyweight pundit, mchambuzi. Live tulikuwa tunatokea maeneo yake huko ya kujidai, maeneo ya Mombasa, Ukonga, jijini Dar es Salaam. Bana, wakati mwingine.